Ni wazi ujio wa msanii mpya wa WCB utakuwa ni mgumu kwake na kitakuwa ni kipimo sahihi kwa wakati huu. Na hii inakuja kwa sababu ukitazama kiuhalisia kwa sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuongopea kwamba msanii huyu hafanyi vizuri, huyu anafanya vibaya. Uwepo wa mitandao ya kijamii na mauzo ambayo yanasababishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kipimo tosha kwa wasanii wengi kuweza kujua uwezo wake na ushawishi wake kwenye mitandao ya kijamii ukoje. Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao ni kizingiti kikubwa hivi sasa kwa wasanii ambao wanafanya kazi chini ya Diamond Platnumz. Huyu ni msanii ambaye alitambulishwa mwaka 2020. Tunavyozungumza sasa hivi ana miaka kama mitatu. Na kwa haraka ukitazama ni miongoni mwa wasanii ambao ni tishio, kwa maana ya kwamba ukiondoa Diamond peke yake mwenyewe ambaye ana kazi nyingi zinafanya vizuri, Zuchu kwa mfano tu, ukichukua mfano mmoja, kazi yake moja ambayo imetazamwa na watu milioni 95 kwa upande wa YouTube ni moja kati ya kazi ambayo amefanya peke yake pasipo kumshirikisha Diamond Platnumz. Lakini wasanii wote waliobaki ambao wamekuwa chini ya Diamond Platnumz akiwemo Harmonize, kazi zao zote zinazofanya vizuri ambazo zina watazamaji wengi ni zote wameshirikiana na Diamond Platnumz, akiwemo Mbosso, akiwemo Lavalava, akiwemo Rayvanny. Rayvanny mwenyewe kazi yake sasa cha ajabu ambayo inafanya vizuri ni My Number One ambayo ameshirikiana na Zuchu. Ni wazi Zuchu ni kikwazo kipya kwa msanii mpya wa WCB, kwa maana anatakiwa kuprove kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha namba kubwa na kufanya mauzo makubwa kwenye sanaa kwa sasa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukitazama wasanii wengi ambao wamesainiwa WCB, kwenye upande tu wa mfano mmoja tukichukua wa wafuasi pamoja na ushawishi kwenye uuzaji wa kazi zao kwenye mitandao ya kijamii, bado Zuchu ni msanii mchanga kwao, lakini anafanya vizuri. Tuchukue mfano Mbosso ambaye kwa sasa hivi yeye ametazamwa na watu milioni 50 kwenye moja ya kazi yake ambayo amefanya na Diamond. Sasa ana wafuasi wengi lakini anamzidi kidogo Zuchu. Sawa. Lakini pia ukitazama vizuri zaidi ana umri wa zaidi ya miaka 4. Zuchu yeye ana miaka 3 tu WCB tangu atambulishwe. Sasa hii ni picha ambayo inaweza kukupa kwamba Zuchu bado ni msanii ambaye amefanikiwa ndani ya muda mfupi na ameweza kutengeneza hit baada ya hit. Kikubwa zaidi ni kwamba Zuchu peke yake pia ukimtazama vizuri ni mmoja wa wasanii ambao anaweza kutambulisha msanii ndani ya WCB, kwa sababu hicho ni kipimo kikubwa sana ukitazama ushawishi wake kwenye social media na kazi zake zinavyotoka. Utaona hata kazi zake zimekuwa zikileta matatizo kwenye jamii, kwa sababu pia kazi zingine zimekuwa zikionekana hazifai kimaadili, lakini bado ni kazi ambazo jamii inazitumia. Namaliza kwa kusema hivi, ili uwe msanii mpya ambaye utafanya vizuri, si kwamba lazima ufikirie kumzidi Zuchu zaidi kwenye kazi zake ambazo anafanya, lakini kiuhalisia kipimo cha namba haziogopi. Namba hazijawahi kudanganya. Kwa hiyo sasa kama msanii mpya unatambulishwa chini ya lebo ya Diamond Platnumz, lazima ujipime na usijaribu kufikiria kwamba una kazi ndogo ya kufanya. Kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu ni sehemu ambayo inampa nafasi msanii kufanikiwa sana, kwa sababu msanii anapata kila kitu ambacho anastahili, hususani kwenye swala la promotion pamoja na uwekezaji mzuri kwenye music video. Kama unakumbuka hivi karibuni kwenye huu mkutano wa biashara ya muziki Afrika ambao ulifanyika Tanzania, Kontawa alinukuliwa akisema hivi, kushindana na wasanii wengi ambao wako nje ya Tanzania, ambao wako Afrika, wengi wao wanawekeza, hususan wasanii kutoka Nigeria. Uwekezaji wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta sisi kama Tanzania baadhi ya wasanii uwekezaji wao ni mdogo. Lakini ukirudi kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye haogopi kuwekeza video hadi milioni 100. Sasa itakuwa kwa msanii mpya ambaye anamtambulisha, na ni dhahiri kwamba yale mashaka ya watu wengi ni msanii ambaye atakuwa anafanya aina gani ya muziki, sasa imeshakuwa wazi, kwa sababu ukitazama Diamond Platnumz mwenyewe ameshaweka wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba huu ni usiku wa Waswahili. Sasa lile swali ambalo la watu wengi ambalo wamekuwa wakijiuliza, huyu ni msanii wa aina gani? Mimi nachelea kumtaja jina, lakini pia ukisikiliza kwa makini unaweza kugundua Huenda ni miondoko ya singeli ambayo watu wengi wamekuwa wakipigia chapuo kwamba huyu msanii atakayekuja sasa hivi atatambulishwa akiwa katika miondoko hiyo. Sasa mimi namaliza kwa kusema hivi, bado kuna kazi kubwa sana ya kupambana na Zuchu kama utaamua kupambana na kivuli chake, lakini ukiamua kuwa wewe inawezekana ukawa ni wewe, lakini kikwazo kinabaki, namba haziongopi. Kitazama namba za Zuchu ukilinganisha na wasanii wengine, bado kuna swali la kujiuliza. Sijamtaja Lavalava kwa sababu yeye ni miongoni mwa wasanii ambao pia ana zaidi ya miaka 5 WCB. Sasa kama ni msanii ambaye ana zaidi ya miaka 5 WCB na ukitazama mauzo yake na kazi zake, bado ana swali la kujiuliza. Labda huenda wasanii wengine wanaridhika wanapofika kwenye lebo kubwa kama hizi, kwa sababu imekuwa ni ndoto ya watu wengi, lakini wanashindwa kumanuva ama kutengeneza mafeketoni ili waweze kufika mbali zaidi, kwa sababu saa nyingine kazi inabaki kwa msanii, sio kwa mwekezaji. Mwekezaji anaweza kuweka sehemu yake kwa kiwango kikubwa, lakini pia msanii pia ana kazi kubwa ya kuwekeza nguvu zake kuhakikisha kazi yake inafika mbali. Endelea kusubscribe hapo Mzee wa Mikito, lakini unaruhusiwa kucomment hapo chini. Msipaniki wazee, acha tuyazungumze haya, lakini pia na wewe una maoni yako unaweza ukaandika hapo chini. Asante.